Wametumia hii mambo ya Sakaja kuleta uhasama kati ya jamii ya Mulembe wa Baluhya na jamii ya Wakikuyu. Mimi naheshimu historia kidogo, na sisi na Wabaluhya ni ukoo mmoja. Hata ukiondokea ukoo huwezi ondokea kabisa. Wao ni Wabantu na sisi ni Wabantu, lakini mimi si mkabila. Nasema hivyo kwa sababu ya uchungu ya wale ambao wanataka kutupiganisha na Wabaluhya. Historia yetu na wao inatoka mbali. Tulitoka huko msitu Kongo, sisi tukakuja Mukuru wa Nyagathanga, wakaenda kule kwa Wanga wakasettle huko. Sisi ni jamii moja. Namba mbili, Elijah Masinde nabii alikuwa anapigania uhuru kama Kimathi na wenzake. Hao watu wa Mau Mau, Elijah Masinde ndiye alikuwa anawaficha ili wasiangamizwe na wabeberu. Na unasikia kuna watu wanasema ati wao ndio Mau Mau. Mau Mau ni kila mtu katika Jamhuri ya Kenya. Juu ya hiyo, wakati wa ukombozi wa pili, Kenneth Matiba alikuwa ameshikiliwa mkono hivi na Wabaluhya, Martin Shikuku. Ile kula ambayo Kenneth Matiba alipata nyingi sana ilitoka kwa ukoo wa Baluhya. Hao ni watu ambao wameshikilia Wakikuyu kwa miaka na sisi ni watu moja. Kwa hivyo hiyo vita inaletwa kwa Sakaja na imeanza kuenea kama moto kuwa vita kati ya Wakikuyu na Wabaluhya. Tunataka kuizima leo, siku ya leo. Wewe unaguza Sakaja na watu wake wanamsupport na Wakikuyu wanaanza kukusupport. Hiyo ni vita aina gani? Tumeona kwa miaka watu wakichochea vita kati ya Wajaluo na Wakikuyu, lakini imepungua kidogo. Tumeona watu wakichochea vita kati ya Wakalenjin na Wakikuyu, imepungua. Hiyo style zamani iishe ya mtu kujaribu kuchochea vita kati ya Wakikuyu na Wanamlembe. Hao ni marafiki zetu, ni ndugu zangu. Kwanza mimi nikiwa katika Council of Governors walinishikilia hivyo, nikiwa deputy chair Bwana Oparanya na wale wengine huko walinisaidia wote. Hao ni marafiki zetu. Kwa hivyo